Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia na unatakiwa kuvijua ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa wakivutia sana na wamekuwa ni moja kati ya wanawake ambao tunaweza kusema ni wife material, kwa sababu the way Tanasha Donna Oketch ambavyo amekuwa akiishi, the way Tanasha Donna Oketch ambavyo amekuwa akionekana, ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa na motivation kubwa sana na kila mmoja amekuwa akimkubali Tanasha Donna Oketch the way ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiishi. So Tanasha Donna Oketch lazima apewe heshima yake kubwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akisimama katika misimamo yake. So watu wengi wangeweza kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz kile kipindi ambacho yeye kama yeye angeweza kumpeleka Naseeb Junior katika maisha ya baba yake, na hapo ndipo watu wakaweza kupigia mstari kwamba Tanasha Donna Oketch katika situation hiyo hapo au katika mazingira hayo hapo, basi angeweza kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini by the way, kitu ambacho kimeweza kutokea ni Tanasha Donna Oketch kukataa katu katu na kutotaka kumpeleka Naseeb Junior katika upande wa Diamond Platnumz, na akiona kabisa kama angeweza kumpeleka Naseeb Junior katika maisha ya Diamond Platnumz, basi ingeweza kumfadhaisha, lakini pia ingeweza kushusha heshima yake kubwa sana. So kitu hicho hapo alivyoona kabisa kwamba kingeweza kumpelekea hivyo basi Tanasha Donna Oketch alionekana kabisa angeendelea kufanya yake na angeamua kabisa kuondokana ama kutokuwa karibu tena na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tunaweza kuona kabisa ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kuzingatia sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya vitu vikubwa sana katika industry hii hapa, na vile vile Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye amekuwa na usongo kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijiheshimu sana, lakini pia amekuwa akizingatia kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimgea respect kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kila mmoja amekuwa akithinki kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the beautiful girl ambaye hajawahi kutokea katika maisha yoyote yale, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu ambacho ni cha kufurahisha sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia Tanasha Donna Oketch kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi hauwezi kusema kabisa eti anytime ataweza kurudi kwa Diamond Platnumz, bali Diamond Platnumz inabidi atumie mbinu mbadala na amconvince vizuri sana Tanasha Donna Oketch ili aweze kwenda katika maisha yake. Otherwise bana, hakuna Tanasha Donna Oketch kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz. So siku bwana ambayo Diamond Platnumz kweli ataweza kuhakikisha kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kukubaliana naye kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yao, basi kila mmoja angeweza kumuona Tanasha Donna Oketch katika maisha mengine tena ya Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akiamini hilo, lakini pia kila mmoja lazima azingatie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na mvuto mzuri sana kwa kila mtu kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi, lakini pia vile ambavyo yeye amekuwa akipendwa sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very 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 smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipendwa na kila mtu, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea katika maisha yake. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na mtu yote asingeweza kuamini kama kweli kingeweza kutokea, lakini by the way lazima ukubali tu kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia anastahiki kwa kila kitu kizuri ambacho yeye kingeweza kumtokea na mtu yote akaweza kukisupport na mtu yote akaweza kumuunga mkono. Mtu bwana angeweza kulipwa kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya, lakini pia kila mmoja angeweza kulipwa ubaya kutokana na ubaya aliofanya na wema kutokana na wema aliofanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kulipwa kutokana na chozi ambalo limeweza kulimwaga kwa Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka sasa hivi tunamuona Diamond Platnumz ni mtu ambaye hanaga furaha katika swala la mahusiano.
Yake, kwa sababu kweli Diamond Platnumz amekuwa na hela nyingi sana, amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, wamekuwa wakipata tuzo, wamekuwa wakipata kila kitu, lakini ukija katika swala la mapenzi, basi Diamond Platnumz ungeona ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata tabu sana, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiteseka sana juu ya swala la mapenzi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho tumekuwa tukiona sana kwa Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho ni kibaya sana na ni kitu ambacho sio cha kuigwa hata kidogo. So mtu kama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana, lakini manyanyaso anayoyafanya kwa baby mamazi wake hasa Tanasha Donna Oketch ni vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikidisturb sana watu wengi. So bwana, tunaona kabisa kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiinteract sana juu ya mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. That right, tunaona kabisa mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yamekuwa hayaseto hata siku moja, kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kati yao, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wangetakiwa waolewe kabisa na Diamond Platnumz at any situation, lakini vitu ambavyo vimekuwa vikitokea, kusema za kweli, kila mmoja amekuwa haamini kwa sababu Tanasha Donna Oketch kweli amekuwa na maisha kwa Diamond Platnumz kwa muda mrefu, lakini tu zikatokea tafarani, lakini pia tafarani zile pale zilikuwa zikimaanisha ama zikionekana kabisa zingeisha kesho, zingeisha kesho, zingeisha kesho, but days zinazidi kusongea, miaka inazidi kukatika, mamiezi yanazidi kusogea. So kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kwamba kuna mtu ambaye yupo anamvulugia sana Tanasha Donna Oketch ili asiweze kuwa katika maisha ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kibaya sana, na mashabiki wamekuwa wakilaumu sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana, kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi, lakini pia vile ambavyo yeye amekuwa akicontrol kila kitu ambacho kipo katika maisha yake, basi hicho hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikimzingua sana Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba amekuwa akitia adabu sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaonekana ni very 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 smart, lakini pia akionekana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kwamba kipo very very good, lakini pia kutotaka mtu yoyote aweze kuingilia sana maisha yake na yeye eti asiweze kusonga mbele, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akizingatia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akiamini katika vile vitu ambavyo amekuwa akiamini yeye akivifanya, basi vingeweza kumpa heshima kubwa sana, lakini pia vingeweza kumsaidia katika kumpa kila kitu katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa dhahiri, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kwamba hawezi kukosea kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akitoa upendo mkubwa sana na umekuwa ukionekana dhahiri, na kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana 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 Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia kilikuwa kimembeba sana Diamond Platnumz, na ndio maana kila mmoja hataki kuamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wangeweza ku separately completely, na kila mmoja amekuwa akiwaza kitu hicho hapo, na kila mmoja amekuwa haamini kama kitu hicho hapo kingeweza kutokea. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akifanya vyema sana. So watu hawa hapa tunaona kabisa ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kutoka mbali sana na wameweza kufanya mambo mengi sana. Hali ya kuwa hata kama ungeweza kumgombanisha vipi Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini lazima ujue tu kwamba ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vingi sana na wameweza kumpata mpaka Naseeb Junior. Ujue kwamba sio kitu kidogo na wala sio kitu cha kubeza kama vile ambavyo wewe unge. So Diamond bwana lazima tu angeweza kumzimia Tanasha Donna Oketch kwa vitu vingi sana, kwa sababu lazima tu ujue kwamba pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaa na nyota huyo hapo mahili Diamond Platnumz Simba, ambaye kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana. Unajua ukizaa na mtu maarufu kama Diamond Platnumz, basi angeweza kukupa heshima yoyote ile kubwa sana ambayo usingeweza kuipata sehemu yoyote ile, kwa sababu Diamond Platnumz unajua kabisa ni vitu vingi kusema za ukweli ameweza kuvifanya, lakini pia heshima pia aliyokuwa nayo yeye ni kubwa sana ambayo hauwezi kuipata kirahisi rahisi, wala hauwezi eti kusema kwamba Diamond Platnumz angeweza kutembea na mtu yoyote kiholela holela. No, kila mtu lazima ajue tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako very very creative, lakini pia ni moja kati ya watu ambao lazima wawe na heshima kubwa sana, kwa sababu kila kitu kipo na kila kitu kipo kwa sababu, na Diamond Platnumz yupo kwa sababu, na yupo tu ili mradi tu watu kama kina Tanasha Donna Oketch pia waweze kusurvive kwa sababu ya Diamond Platnumz. Lakini kitu kingine ni kwamba Heshima ambayo Diamond Platnumz anayo basi ni ile ile ambayo Tanasha Donna Oketch ambayo anayo, kwa sababu lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ana mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Naseeb Junior, na ile pale ni copyright kabisa ya Diamond Platnumz Simba. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na situation yoyote ile ambayo nimeweza kukuambia? So unaweza kucomment, lakini pia unaweza ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, we are live on Trends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za kiunyama sana.